Tunaanza na wewe hapo. Jina lako?
Abdul.
Abduli nani na unatokea wapi?
Abduli Nasibu.
Abduli?
Abduli Nasibu.
Unatokea wapi?
Natokea Mbagala.
Mbagala. Umekuja kufanya nini huku Buguruni?
Nimekuja kwenye shughuli.
Shughuli ya nani?
Rafiki yetu.
Na wewe hapo?
Osmani Abdalla.
Mhm.
Natokea Magomeni. Nimekuja kwenye shughuli.
Na wewe?
Abduli Omari.
Na wewe umetokea wapi?
Magomeni.
Huku umekuja kufanya nini?
Ni birthday ya rafiki yangu.
Kwa nini mnajihusisha na vitendo vya ushoga? Nakuuliza wewe hapo Abduli.
Eh?
Kwa nini unajihusisha na vitendo vya ushoga?
Mimi nimejikuta niko hivi.
Umejikuta tu uko hivyo. Wewe umejikuta unapenda.
Ndio.
Wanawafanya nyinyi wakina nani?
Yaani siwezi kutajia.
Eh?
Wapo wengi sana. Siwezi kutajia, wapo wengi sana.
Ni wengi sana. Unajisikiaje sasa wewe kwa hivyo?
Najisikia ndio hivi kawaida tu. Kwa sababu ndio nilivyozoea.
Sasa kwa nini mnahamasishana hivi, mnakuja group, mnakuwa wengi hivi, inakuwaje?
Hamna, sisi nimetoka Magomeni, tumekuja kwenye birthday, tumekutana hapo Rozana.
Sasa birthday ya mashoga huko wote tumeona ndani ni mashoga tu.
Ndio tulipoelekezwa kuna birthday ya rafiki zetu kwa sababu wanakuja kwenye tunavyosaidiana. Sisi kwa wanakuja Magomeni mpaka sehemu mbalimbali.
Kwa hiyo wanakuja Magomeni au mashoga wenzenu?
Ndio maana sisi tumekuja tupo kwenye pikipiki. Hatuwezi wapi.
Usi mwanamke wa na wewe Abduli wewe. Kwa nini unajihusisha na vitendo hivi?
Hii ni mipango ya Mungu kwa sababu mimi
Yaani Mungu ndo kaumba mashoga ama wewe mwenyewe unapenda?
mama yangu hajapenda, mimi nilikuta nizaliwa hivi, mipango ya Mungu, hii shani ya Mungu.
Ehe.
Hamna mzazi anopenda mwanawe hivi, wala hamna mtu anopenda awe hivi. Hii ni shani ya Mungu.
Kwa hiyo wewe unajikuta unapenda kufanywa hivyo.
Kwa hiyo mama yangu alisema na kizazi chake. Nilikuta nizaliwa na homoni hizo.
Kwa umejikuta unapenda kufanya hivyo?
Sasa usifiche.
Ah, usifiche, nataka tukuone, usio unalia.
Pole jamani.
Haya, na wewe hapo inakuwaje?
Homoni tu.
Homoni zako zimebadilika? Kivipi? Hem, tuambie bwana.
Ndio hivyo, homoni zangu zimebadilika.
Haya, na wewe hapo, ehe, tuambie imekuwaje na wewe unajihusisha na vitukio hivyo?
Sawa, hamna mzazi anopenda baba yangu.
Nimekuja na
Eh?
Mama hajaomba sasa hivi.
makaka zangu,
Ume?
Mwenyewe unajua hiyo si mipango ya Mungu.
nimekuja na makaka zangu.
Makaka zako.
Hamna mzazi anopenda kwa sababu ya mama na ndio maana hizo
Sasa mbona unajihusisha na wewe mambo ya kiume na wewe mwanamke?
Sijihusishi na kitu chochote, haya ni mavazi tu.
Kwa hiyo ni mwanamke kabisa. Jina lako nani?
Halima Saidi.
Halima nani? Unatokea wapi?
Kigogo.
Wapi?
Kigogo.
Kigogo.
Sawa mwanamke.
Haya, sasa mnatakiwa mfanyweje ili muache hii tabia?